Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Well, pongezi kwanza kwa Diamond Platnumz kwa vitu vikubwa na ukubwa ambao ameendelea kuweza kuonyesha. Naweza kusema kwamba kwa level ambayo ameifikia Diamond Platnumz, kama ingekuwa ni msanii wa nje ya Tanzania ama yani tuzungumzie mfano msanii kutokea nchini Marekani, yani ukizungumzia msanii kama let's say Jay-Z hivi, ni msanii ambaye ana mafanikio japokuwa si kwamba ni level ya Diamond Platnumz ama kuweza kulinganisha na Diamond Platnumz, lakini inaweza kusema kwamba mafanikio ambayo anayo Diamond Platnumz sasa hivi kupitia kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya, nafikiri hata akiamua aseme jamani, kwa hapa nilichokifanya mpaka hivi sasa kwenye muziki, mimi naona inatosha, naweka mic chini, halafu naendelea kuweza kuwasupport watu wengine kuweza kufanya kazi, na mimi nitaendelea kuwa mfanyabiashara ama kuendelea na biashara nyingine. Na imani kubwa kwamba anaweza kuweza kufanya hivyo kwa muda ambao ameweza kukaa takriban miaka 10 kwenye game, na ameweza kuweza kuonyesha ukubwa wake, si ukubwa wa kuzungumza, bali ukubwa wa kuweza kufanya mambo ambayo pia ni ya kikubwa. Amefanya ishu nzuri na ishu kubwa kuweza kuwasaidia watu ambao aliahidi kwamba familia 500 atazipa msaada wa kodi ya miezi mitatu mitatu kila familia, ama kwa mujibu wa familia, kwa mujibu wa taarifa ambayo aliweza kuitoa, familia 500 zitafaidika na msaada huo kutoka kwa msanii Diamond Platnumz, na tayari ameshakwisha kuanza kufanya hivyo ama ameanza zoezi hilo. Sasa baada ya zoezi hilo tu ambalo tayari limeshaanza kuweza kufanyika, kumekuwepo na mazungumzo ambayo yamekuwa yakizungumzwa na taarifa ambazo zimekuwa zikizungumzwa kuhusiana na baba yake na Diamond Platnumz kwamba inatajwa kwamba bado hajafikiwa na hilo jambo ama msaada huo bado haujamfikia. Sasa nitakufahamisha hapa ilivyo mambo ambavyo yanakwenda na kile ambacho pia amekizungumza baba mzazi wa Diamond Platnumz, amzungumzia mzee Abdul Juma kuhusiana na hiki ambacho anakifanya mtoto wake. Karibu sana. Kama tayari ushakwisha kusubscribe, maana yake ni kwamba automatic unafikiwa na taarifa hizi, ili mradi tuwe na bando kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Lakini kama bado hujafanya hivyo, na kukumbusha, huu ndo muda wa kuweza kufanya hivyo ili usipitwe na chochote ambacho kitakuwa kinaendelea hapa mjini. Mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Wananzengo wanaambiwa kwamba hawakosi jambo ama hawawezi kukosa kitu cha kuzungumza popote pale ambapo kunafanyika jambo fulani ama kitu fulani ambacho kinaweza kikawa ni kitu cha maendeleo kama ambacho anakifanya Diamond Platnumz kwa hivi sasa. Tayari amekwisha kutekeleza ile ahadi ambayo aliitoa wiki iliyopita kuhusiana na kuweza kusaidia familia 500 na kuweza kuwalipia kodi. Ni topic sasa hivi naweza kusema hivyo inazungumziwa sana, au ni issue ambayo imezungumziwa kwa ukubwa sana, kile ambacho anakifanya. Kwanza ni utu, lakini pia pili ni sadaka, naweza kusema hivyo, ukizingatia katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu pia wa Ramadhani. Diamond Platnumz alitoa msaada huo kwa baadhi ya watu wachache ambao waliweza kujitokeza yaliyopo makao makuu ya Wasafi, ambako ndiko waliweza kukutania hapo na akaweza kuwagawia baadhi ya watu ambao waliweza kujitokeza. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo ni kwamba hao ambao walipewa msaada leo ambao walianza ama niseme ile awamu ya kwanza ambao wamepewa ni wale ambao waliweza kupatikana kupitia kwenye kipindi cha The Switch baada ya wao kuweza kupiga simu na nafikiri kuulizwa baadhi ya vitu na nini, kwa hiyo wakapewa utaratibu na kuweza kuambiwa siku ya kuweza kukutana na Diamond Platnumz, na yeye mwenyewe ndiye alikuwepo ama ni moja wa mtu ambaye alikuwepo. Si kwamba alitangaza hivyo alafu watu wengine ndio ambao wanatoa, hapana. Yeye mwenyewe anakukabidhi mkononi na unaondoka. Wameweza kujitokeza baadhi ya watu, lakini wengine inatajwa kwamba wako mikoani ama walikuwa wakipiga simu ni watu ambao wako nje ya hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo pia wataweza kutumiwa ama watafanyiwa utaratibu wa kuweza kufikiwa na fedha hizo. Haijawahi kutokea mtu yeyote kwa upande wa wasanii nafikiri kufanya hivi. Kama yupo unaweza kuweza kunicorrect kuhusiana na hicho ambacho nimeweza kukizungumza, lakini kwa kumbukumbu zangu sijawahi kuona hicho kitu ambacho kinafanywa na Diamond Platnumz, especially kwa wasanii, nazungumzia kwa upande huo. Sasa baada ya misaada hiyo ambayo imeendelea kuweza kutolewa, kwanza watu wengi wamempongeza Diamond Platnumz kwa hicho ambacho anakifanya. Kati ya wale ambao wamempongeza Diamond ni pamoja na baba mzazi Mzee Abdul Juma, ambaye anasema kwanza anafurahishwa zaidi na vitu vingi na vikubwa ambavyo mtoto wake amekuwa akivifanya, na anampongeza kwa hili ambalo ameamua kuweza kuja nalo la kuweza kuona kwamba kuna watu wana uhitajio na kutaka msaada kutoka kwake. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa yeye kuweza kuwasaidia. Lakini katika kile ambacho alikizungumza Mzee Abdul Juma akasisitiza kwamba wakati Diamond Platnumz akiwa anafanya hivyo asisahau kwamba kuna baba yake pia anahitaji pia msaada, licha ya kwamba Mzee Abdul Juma ni mzee ambaye yupo kwenye nyumba yake, haishi kwenye nyumba ya kupanga kwa mujibu wa yeye mwenyewe ambavyo aliweza kuzungumza. Lakini pia nafikiri target ya kile ambacho alikizungumza ni kwamba si msaada sasa wa kulipiwa na yeye kodi ya hiyo miezi mitatu, lakini tafasiri yake ni kwamba anahitaji pia kuweza kufanyiwa jambo kwenye kile ambacho Diamond Platnumz sasa hivi anakifanya, na yeye aweze kufanyiwa jambo. Sasa mwenyewe mzee alisema kwamba Diamond ataamua kufanya yeye kwa muda wake, amue kuanza kufanya kwake ama kuweza kumsaidia yeye, lakini akiamua anaweza kuweza kumfanya wa mwisho, kwa sababu pia tayari kwenye mitandao kumekuwepo na huo mjadala ambao unazungumzwa ama kumekuwepo na discussion ambayo inaendelea kwa sasa hivi kwamba Diamond Platnumz sijui amewasaidia watu ama anawasaidia watu, lakini hajamsaidia babake mpaka hivi sasa. Lakini ndivyo ambavyo ilivyo kwamba baba hata yeye alisema kwamba ana imani kwamba Diamond Platnumz hatomsahau kwenye hili na atafanya jambo ama lazima afanye kitu kwa hiki ambacho aliamua kuweza kukitangaza na kuona jinsi gani ambavyo itakuwa. Lakini pia mjadala umekuwa ni kwamba watu wanauliza mbona baba yake na Diamond Platnumz hakuwepo wakati wa watu ambao walikuwa wakipewa huo msaada. Sidhani kama kuna ulazima wa Diamond Platnumz kumuita baba yake pale ama kuwa kumjumuisha na watu ambao pia walikuwa labda wakipiga simu, kwa sababu nafahamu kwanza tayari ana title baba, hiyo ni moja, lakini pia mbili ni mtu ambaye ni mzazi wa mtu maarufu. Kwa hiyo pia nafikiri hiyo inaweza ikatengeneza kitu fulani hivi. Kwa hiyo nafikiri kama Diamond Platnumz atatoa, anaweza kutoa kwa muda wake na si lazima sana pia yeye kuweza kutoka mbele na kuzungumza kwamba jamani, nimempatia baba yangu kiasi fulani cha fedha 1 2 3. Nafikiri si issue babu kubwa, lakini issue babu kubwa ni kwamba anawasaidia watu na Mwenyezi Mungu anambariki kwa kile ambacho anakifanya. Nitoe pongezi tena kwa Diamond Platnumz, lakini nafikiri hizo discussion ambazo zinaendelea kupitia kwenye mitandao ya kijamii ni vitu vidogo sana ambavyo ukifuatilia unaweza ukaona kwamba havina ulazima sana kwa sababu yeye anafahamu na si mtu ambaye unaweza kusema kwamba labda anahitaji kuweza kuelekezwa. Anajua kitu gani akifanye na kitu gani asikifanye. Pongezi kwa Diamond Platnumz tena na uongozi mzima wa WCB kwa hiki ambacho Wanakifanya ama kwa hili jambo kubwa ambalo wameamua kuweza kulifanya la kuweza kuwasaidia watu mbalimbali hasa katika kipindi hiki cha janga hili la kidunia. Nazungumzia corona ambayo yenye baadhi ya vitu vingi sana kutokuendelea. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni muhimu sana, yaandike, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa karibu zaidi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe ili taarifa hizi na nyingine nyingi ziendelee kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. For more comments, feel free, unaweza kubonyeza kwenye Twitter pamoja na Instagram ukanimention au kunifollow. Natumia jina la Realboy Eva, ni REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili. Muombe sana Mungu, alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.